Shule katika kaunti tofauti tofauti zilifunguliwa hii leo baada ya waziri wa elimu George Magoha kutoa amri hiyo wiki 2 zilizopita. Asubuhi ya kuamkia leo katika shule ya msingi ya Kakamega, shughuli za kuwasili kwa wanafunzi zilinoga, huku masharti ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona yakitiliwa maanani. Hata hivyo, wazazi hawakufurahishwa na marufuku ya kutoa ruhusu kuingia shuleni.
Sisi tungeliingia tuone yale matayarisho shule imefanya, hata yakituridhisha, tuende nyumbani tuone kama labda hali iko sawa, watoto wamekuja mahali ambapo pako sawa, alafu at least hapo tungekuwa free, lakini sasa naona kama hatuoni kama mambo yako sawa.
Waziri wa elimu George Magoha amewaomba wazazi na Wakenya kwa ujumla kuwatia moyo wanafunzi huku shule zikifunguliwa wakati ambapo mawimbi ya janga la korona yangali yanashuhudiwa. Magoha alikuwa akizungumza katika shule ya Olympic hapa Nairobi.
The spirit, you really look at the spirit of the body and spirit of the teacher, the body and spirit of the children. Do they require encouragement or discouragement? Encouragement. Let us encourage.
Hapa Nairobi, shughuli za wanafunzi kurejea madarasani zilishika kasi huku shule zikizingatia masharti.
When you enter the gate, you could see we have thermogun where we take temperature. They wash their hands with soap. And then we also told the parents that each child has to come with a tissue paper, a small sanitizer in the bag, and soap for washing hands.
Licha ya kuwa wazazi na wanafunzi walionekana kupokea swala la kurejea shuleni kwa bashasha, baadhi ya wazazi wanalalamikia ukosefu wa karo kutokana na hali ngumu ya kiuchumi.
Tangu korona ingie, mimi sina kazi. Na vile sina kazi, na siwezi kaa na mtoto kwa nyumba. Sasa nimekuja hapa tuone ya kwamba kama mtoto anaweza ingia kwa darasa na niongea na walimu vile vile tuweze kukubaliana.
Lazima aende afanye kazi ndio tupate ya kukula. Sasa mimi naomba tu vizuri tu tumerudi shule. As long as hadi tu wapunguze stress, tupate hadi school fees.
Katika kaunti ya Nakuru, wakuu wa shule walipitia wakati mgumu huku watoto wakirejea madarasani wakiwa na hofu ya kuongezeka kwa maambukizi kutokana na ukosefu wa madarasa ya kutosha. Swala kutozingatia masharti ya kuzuia msambao wa virusi vya korona pia lilijitokeza.
Watoto wengine hawajaelewa kuvaa maski ni nini ama inastahili kuvaa aje, inastahili kuhandle aje. Kisha kuna changamoto ingine ya watoto kunawa mikono. Mostly wengi hawajui kunawa mkono ni nini ama hawajui wananawa mikono juu ya nini.
Tangu Rais Uhuru Kenyatta alipotoa amri ya kufungwa kwa shule mwezi Machi mwaka jana, wanafunzi wamesalia manyumbani, hatua iliyoleta changamoto kadhaa ikiwemo ongezeko la mimba za mapema. Mombi wa Mbogo, K24, saa 1.